Baada ya Rostam kuwapisha namba 1 on trending pale YouTube, Ibra featuring Harmonize One Night Stand sasa hivi ndio ngoma ambayo inashikilia namba 1 on trending YouTube Tanzania pamoja na Kenya, kama ulikuwa ufahamu pia na kufahamisha hapa. Na imemchukua Ibra takriban siku 5-6 hivi kuweza kumtoa Rostam na ngoma yao ya Kaka Tuchati pale namba 1 on trending kwenye kipande cha YouTube. Watu wengi walikuwa wakiongea maneno tofauti tofauti, kwa nini inakuwa inachelewa hivi na bado pia ikiwa imewekwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Watu wakawa wanasema kwamba huenda pia ni namna ambavyo Ibra ameingia kwenye game udogo wake, haijalishi kuwepo kwenye YouTube channel ya Harmonize kwamba kutamfanya na yeye pia afanye vizuri kama ambavyo alikuwa akifanya vizuri Harmonize. Tumeshuhudia mara nyingi sana Harmonize akitoa nyimbo siku tatu siku mbili ishaingia trending na kufikisha views wengi kidogo, lakini imekuwa tofauti kwa baadhi ya ngoma za Harmonize na hii pia ya Ibra kuweza kukaa pale namba 1 on trending kwa muda mfupi. Sasa mara baada ya kuweza kumtoa Rostam trending, Ibra ameandika ya kwake, lakini pia Harmonize ameonekana kutamba na kumsifia Ibra sana kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye YouTube kuhusiana na ngoma au video wimbo wao wa One Night Stand ambao sasa hivi ni namba 1 kwenye trend Tanzania. Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana kumuhusu Ibra kupitia ukurasa wake wa Instagram na nukuu kama ifuatavyo. Alipost screenshot ya video ya wimbo huo wa One Night Stand, lakini pia alipost video ya wimbo huo hapo ukiwa una trend namba 1 Tanzania, huku ukiwa na views zaidi ya 1,900,000. Akaisindikiza na caption, ingekuwa hili goma lina trend hapa hapa kwa mzee Mago pekee, ningesema itakuwa ndugu zako huko Rukokoda Mtwara wamelikalia kambi wanaangalia tu huko mjini YouTube, ila Kenya plus 254 kuna ndugu yako gani? Mdogo wangu Ibra, nionyeshe mganga wako, wiki nzima umeshikilia namba 1. So huo ndio ulikuwa ujumbe wa Harmonize kwa Ibra mara baada ya kukaa pale namba 1 on trending YouTube kwa Tanzania pamoja na Kenya. Haukuwa ni ujumbe huo tu wa Harmonize, bali alipost tena screenshot muda kidogo nyuma mara baada ya wimbo huo hapo kuwa una trend Kenya na Tanzania pia, na akaandika, hebu tukumbushane kidogo, ngoma gani unaikumbuka toka hapa Tanzania ikawa namba 1 on trending Kenya kwa wiki moja mfululizo? Kama unaikumbuka nitajie hapo chini, kama hauikumbuki sema King of New School, alafu akamtagi Ibra. So hizo ni tambo za Harmonize mara baada ya msanii wake kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide kuweza kufikisha views wengi na kukaa namba 1 on trending kwa nchi zote mbili, Tanzania plus 255 pamoja na Kenya plus 254. Kwa msanii kama Ibra ni kitu kikubwa sana, na wewe kama shabiki pia una nafasi ya kumkari au kumpa changamoto pia kwa kuacha maoni yako hapo. Unazungumziaje situation hii kwake na aendelee kufanya nini zaidi ili aweze kuendelea kushika chat tofauti tofauti Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa DSTV, hii ni On Trending.